Serikali ya Ukraine imetuma msafara wa mabasi kwenda katika mji uliozingirwa wa Mariupol kuwaondoa raia ambao bado wamekwama huko kufuatia tangazo la Urusi la usitishaji mapigano wa muda mjini humo. Hayo ni kwa mujibu wa naibu waziri mkuu wa Ukraine Iryna Vereshchuk.
Сьогодні вночі ми отримали повідомлення від Міжнародного
Usiku huu tumepokea ujumbe kutoka Kamati ya Kimataifa ya Msalaba Mwekundu kwamba shirikisho la Urusi linathibitisha kuwa tayari kufungua njia kwa msafara wa kimataifa kwenda mjini Mariupol. Tumetuma mabasi 45 kwenye njia ya kwenda mji huo. Tutafanya kila kitu kuhakikisha mabasi hayo yanafika Mariupol na kuwaondoa watu ambao hawakuweza kutoka huko mpaka sasa.
з міста Запоріжжя.
Kwa mujibu wa maafisa wa Ukraine, zaidi ya watu 100,000 bado wamo katika mji huo ulioharibiwa vibaya, wanakokabiliwa na uhaba mkubwa wa chakula, dawa na mahitaji mengine ya msingi. Wakati huo huo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameendelea na utaratibu wake wa kuzungumza na miji mikuu ya mataifa kupitia mfumo wa video. Katika hotuba kwa bunge la Australia leo Alhamisi, ametoa wito kwa serikali mjini Canberra kuweka vikwazo vikali dhidi ya Urusi na kusimamisha biashara zote za taifa hilo nchini humo. Wito kama huo pia ameutoa kwa Uholanzi ambayo ameiomba pia msaada wa silaha. Wakati huo huo, jeshi la Ukraine limesema wanajeshi wa Urusi wanaendeleza mashambulizi katika maeneo yanayozunguka mji mkuu wa Ukraine Kiev, kinyume na walivyotangaza kuwa wameondoka. Ukraine imesema hali halisi ni kuwa mashambulizi ya Urusi dhidi ya mji huo yameongezeka badala ya kupungua, huku jeshi la Ukraine likiishiwa na shehena ya silaha muhimu lilizozipata kutoka Uingereza. Urusi yenyewe imesema kupitia tangazo la wizara yake ya ulinzi kuwa inaendelea kuidhoofisha kijeshi Ukraine. Picha za video zilizotolewa na wizara hiyo zimeonyesha helikopta ya Urusi chapa KA-52 ikifanya kilichoelezwa kuwa operesheni ya kuharibu kituo cha kuongozea mapambano katika ngome ya jeshi la Ukraine kilichokuwa kimechimbiwa mafichoni bila hata hivyo kueleza mahali ilipo ngome hiyo.